Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole bwana kuwa ameona ile interview ya jana ambayo Tanasha Donna Oketch bwana alifanya na kusema kwamba yeye hakuona kitu kibaya kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, hakuona wakikumbatiana, hakuona wakipigana mabusu. Kwa hiyo aliona tu kwamba ni watu, mtu na mzazi mwenzake wako wanasherehekea birthday ya mtoto wao, kuhakikisha kwamba tu wanampa furaha mtoto wao. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho alikiona baina yao. Unaona bwana. Sasa comment za waja ni nyingi. Na Juma Lokole alikuja na kusema kwamba ni kweli kabisa mdogo wangu, utawaweza wambea jamani, visokoro kwinyo wasiopenda maendeleo ya wenzao. Huyu anaitwa Zuhura Kopa, hatoki mtu hapa, nginja nginja mpaka baharini kudadeki. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila kwa kweli kuwa na mwanaume mwenye baby mama watatu inahitaji uwe na moyo mrefu sana. Alafu pia ma celebrity da, alafu wazuri kuliko wewe, inauma. Huyu akaja akasema kwamba mbona anaongea kama ameshindwa kupumua. Okay. Mbona hata wakikumbatiana kwani kuna shida gani? Huyu akaja akasema hiyo sauti yake jamani kama ya Chidi Benz. Huyu akaja akasema kwamba wangekumbatiana je, ungeachika wewe hata upigwe na ladi bado utoke kwa Diamond Platnumz. Yaani hapo ndo umefika bwana, uondoke uende wapi? Naona bwana. So hapa anasema kwamba hata kama Tanasha na Diamond Platnumz wangekumbatiana bado Zuchu angesema wale ni wazazi wenzake, wale ni mtu na mzazi mwenzake, kukumbatiana mbona ni kitu cha kawaida. Watu wanakumbatiana na baba zao, wanakumbatiana na mama zao, sembuse mtu ambaye umezaa naye. Akaja akasema kwamba hajamuona na Gigy Money. Anasema siri ya waliozaliwa Oktoba, Novemba na kiasi kidogo ni wavumilivu. Mfanyie vyote, akiamua kuvumilia kwamba akiamua atavumilia. Anasema kwamba havimpi tabu kabisa. Kama nafsi ipo na imependa, anasema kwamba atavumilia kweli kweli, ila hao hao wakisema imetosha sasa basi. Anasema kwamba kuwa na wewe tena, kwamba kuwa na wewe tena, yani anakutoa moyoni, yani anasema kwamba it's over for really. Anasema kwa hiyo msishangae Zuchu bado yupo na Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz asiombe Zuchu aseme basi, atamwacha kimoja na kumrudisha tena penzini, hata atafanya kazi sana. Na huwa wakipenda wanajua kupenda kweli kweli sana tu. Anasema ukitulia basi huyo ndio anakuwa mke bora kabisa, ila usimkosee utajuta. Unaona bwana. So ya huyu akaja akasema kwamba sisi ndo timu Oktoba. Huyu akaja akasema kwamba Madam King'ang'a, unastahili tuzo aisee Zuchu. Maana kila kitu lazima unakitafutia sababu. Kwa sababu kwamba ndugu yako anasema hakumuona kama walikiss wala wakikumbatiana, eti hakuona. Sawa Zuchu. Yakaja akasema Queen of Understanding, Miss Available, Miss It's Okay. Kwamba bwana Zuchu wanamuita Queen of Understanding. Yani ni malikia wa uelewa, ana uelewa mkubwa wa kuweza kudadafua mambo na kuona hili ni kosa, hili sio kosa. Anasema Miss Available, kwamba yeye muda wote ambao anahitajika kwa Diamond Platnumz basi anakuwepo, anakuwa available. Miss It's Okay, kwamba hata kama Diamond Platnumz kafanya kosa, yeye anasema it's okay. Yakaja akasema kwamba DJ niletee Daluku Ndindindi. Yakaja akasema comment nyingi mbovu, ila Zuchu umeongea kwa hekima sana. Hata kama kuna changamoto unakutana nazo, ila umeongea uhalisia wa mwanamke yeyote aliye na mwanaume mwenye mtoto anatakiwa kuweka fikra zake. Unaona bwana. So hapa anasema Zuchu ameongea kiuhalisia na mwanamke yoyote mwenye mtoto basi anatakiwa awe na mawazo kama ya Zuchu. Unaona bwana, sio muda wote kuwaza tu negativity. Mwingine pia akaja akasema kwamba kakubali zake mwanafamilia wa mbali. Huyu akaja akasema hana lolote, mbona hakuongea wakati yupo hapo kwikwi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijaona kama bado hamjamtembelea. Okay, matangazo haya. Kwa sasa kwamba Hatoki mtu nginja nginja mpaka baharini. Huyu akaja akasema wadada wanapenda kweli kweli wanaume matajiri, lakini hawa wanaume wanawatesa kweli kweli. Mtazame Zuchu maskini, hana hata raha ya mapenzi. Mwingine pia akaja akasema huwezi kuona chochote dada yangu Zuhura. Anasema kwamba Chibu sio mtu wa kawaida, anaweza kumbusu Tanasha Donna Oketch mbele yako ukaona kama kamtukana. Hakuna kuacha kitu, nenda naye sambamba. Eti Chibu sio mtu wa kawaida. Anasema kwamba anaweza akambusu Tanasha Donna Oketch mbele yako wewe ukaona kama kamtukana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiria wewe tu hapa isee. Huyu akaja akasema ila Coxi, kwa sababu kwamba unafikiri kila mtu kibwengo kama huyu unayemsapoti, ama na wewe unataka deshi ya Simba. Anasema kwamba unamuonea wivu tu Zuchu sana tu. Juma Lokole, hebu fanya mpango huyu aonje sindano la Simba, maana naona anamsifia sana. Huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo, mimi mwenyewe sikuona kama kuna ishara yoyote ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuwa kimapenzi, zaidi ya Diamond Platnumz kumbeba yule mtoto. Na mbona tuliona Zuchu akilishwa keki kwa mdomo. Anasema kwamba mbona kwenye party ya Dar es Salaam hatukuona Tanasha Donna Oketch akilishwa keki kwa mdomo? Kwa sababu kwamba kabisa anasema kwamba kusherehekea mwanae na mzazi mwenziwe sio issue, maana hata nasi huku pia hayo mambo yapo tu tunayo, tunashuhudia na hatugombani. Yakaja akasema kwamba Missy Available, Mother of Charity, Queen of Understanding. Yakaja akasema pia kwamba asema Tanasha bwana Oketch, Tanasha Donna Oketch ni pisi kali bwana. Anasema sio njaa kali kama Zuchu. Yakaja akasema kwani kuna mtu alikataa sio pisi kali? Anasema kwamba sasa nani ana njaa? Yakaja akasema tafuta bwana uwe eti ili uache makasiriko. Kwa sababu kwamba sasa kwani Zuchu ndo njaa? Anasema superstar huyo Zuchu nani njaa sasa? Yakaja akasema kwamba hawezi hata kumfikia Hamisa Mobetto.